Kagame Cup 2018, unaweza kusema kombe la Kagame. Mechi hii kati ya Azam FC na Rayon Sports wanakutana ni mara ya pili sasa katika mashindano haya ya kombe la Kagame. Mara ya kwanza ilikuwa Agosti 8, 2014 kwenye uwanja wa taifa wa Kigali, ambapo mechi ilimalizika kwa suluhu bila bila. Lakini ikumbukwe kwamba 2017 timu hizi zilikutana katika mechi ya kirafiki hapo hapo dimba la Kigali, ambapo Rayon Sports ilikuwa inakabidhiwa kombe la Azam Rwanda Premier League msimu 2016-17. The Blues Rayon ni timu ya wananchi ya kule Rwanda. Unatazamaje mchezo ambao utaenda kuanza muda si mrefu katika dimba hili la taifa, ambapo Rayon Sports kwa mara ya kwanza kushiriki CECAFA Kagame Cup ilikuwa ni 1998,
Wakati kuta mtu ambaye atakwenda kucheza na Gor Mahia katika mchezo wa nusu fainali ya michuano hii,
na hivi sasa mambo yameiva. Match Commissioner Nasr Ali Abdallah wa Zanzibar anaingiza timu zote mbili. Rayon Sports wamewahi kutoa taji hili 1998 ambapo walifunga magoli 2-1 Mlandege ya Zanzibar katika mechi ya fainali, na nusu fainali waliwatoa Yanga magoli 3-1. Ni timu ambayo ina muda mrefu sifuri. Pierre Kwizera aliwahi kupita Simba kwa muda, lakini ndo captain Burundi huyu ambaye amekuwa akifanya vizuri sana katika kikosi cha Rayon Sports. Amekuwa na msaada mkubwa sana Pierre Kwizera. Kumbuka pia alikuwa ni mchezaji bora mara mbili mfululizo katika ligi ya Rwanda 2015 na 16, 2016 na 17.
wakifanya majaribio katika klabu ya Azam FC. Kikosi chao Azam hakina mabadiliko makubwa sana. Ramadhan Singano ameingia kwenye kikosi, lakini pia unaweza ukaona watu ambao wamekuwa katika kikosi kwa michuano hii wengi wapo. Bruce Kango ameendelea kuhudumu katika upande wa kushoto, lakini pia Joseph Mahundi ameingia katika kikosi. Kwa hiyo ni kikosi ambacho kina mabadiliko machache sana kulingana na jinsi ambavyo mwalimu ama benchi la ufundi limeweza kuona kwamba mabadiliko hayo yanafaa.
Referee wa mpambano huu ni Saddam Hussein kutoka Djibouti, lakini line 1 Hamza Hagi Abdi kutoka Somalia, wakati Saleh Abdi Mohamed anatoka Djibouti ni line 2. Fourth official ni Omar Abdulkadir Atan kutoka Somalia, ambao watachezesha mpambano huu wa robo finali ya tatu sasa ya kombe la Kagame.
Na Singida pia haikuwa mabaya sana. Rayon Sports wameingia kama jinsi ambavyo walivyoingia katika michezo yao kadhaa, kwa maana ya michezo yao mitatu ya hatua ya makundi. Kevin Muhire amekuwa na uwezo mkubwa sana wa kucheza akicheza katika winga moja, aidha ni ya kulia ama ya kushoto. Amekuwa pia na uwezo wa kucheza katikati mara kadhaa kwa mujibu wa mwalimu anavyoweza kumbadilishia majukumu. Yannick Mukunzi na Niyonzima wameendelea kuhudumu katika nafasi ya kiungo kwa maana ya namba 6 na namba 8.
Nafasi nzuri sana hii kwa Rayon. Mpira una ambao ule haukupata muunganishaji. Ramadhan Singano weka kona ndani kule, nafasi, weka goli nzuri sana Shaban Idi Chilunda. Hans van der Pluijm kwa mara ya kwanza anashuhudia timu yake ikifunga goli dakika ya 19 mchezo. Kona safi sana, kona super inachongwa na Ramadhan Yahya Singano, inatua kichwani, wataalamu wanasema heda maridadi sana. 1 kwa Azam, Rayon Sports 0. Goli zuri mno hili.
Baraka Hassan Mpenja hawaongopi wanaosema kwamba mwenda kwao haogopi kiza, anafahamu njia hata kama hakuna mwanga. Shaban Idi Chilunda analifahamu goli na anajua namna gani ya kwenda kujiweka sehemu ambayo mpira utakuja na atafunga, na amefanya hivyo katika kona ambayo imepigwa maridhawa kabisa na Ramadhan Singano kuiandikia bao Azam FC mapema kabisa, bao lake la 4 katika michuano ya CECAFA Kagame Cup mwaka huu. Shaban Idi Chilunda, mchezaji ambao unaweza kusema ni package, yani ni kitu kilichokamilika.
Shaban Idi Chilunda anafinya, refa anasema penalty. Refa anasema ni penalty.
Naam,
Shaban Idi Chilunda alijaribu kupita njia ngumu na inatoka kadi ya njano. Tazama alivyoenda.
aliingia, alifinya na lengo lake lilikuwa kupiga far post, na ukiangalia tafsiri iliyotafsiriwa hapa na mwamuzi ni kwamba Niyonzima Olivier alibadilisha uelekeo wa mpira kwa kutumia mkono wake na mkono haukuwa katika eneo lake sahihi.
Aggrey Morris nahodha yule ni mzuri sana wa kupiga mikwaju ya penalty. Aggrey Morris, wacha tuone, 1 2 3. Aggrey Morris, oh! Penalty ya mwendo kasi. Ama kweli mgema kisi
Adhimu kama ulivyosema, na alichotaka kufanya Aggrey Morris ni kuweza kupiga katika roof ama katika dari, nyavu za juu, lakini inakuhitaji kuwa na hesabu kali sana ili kupiga mpira katika maeneo yale. Angalia namna ambavyo Idi Cheche pamoja na benchi la ufundi wote walivyo
wanajipanga sasa. Muhire Kevin Kevin sema weka hapa foul.
alifanya jaribio zuri na utulivu, aliharasiwa visivyo na Mudathir Yahya Abbas, na mwamuzi akaona akasema hapana.
Ramadhan Singano bado anao, anaiachia ile Bruce Kangwa, inamkuta Shabani Idi, kawasalimia huko Tenerife, nenda baba, kawasalimia huko mbili, anapaa ndege wa wenzake anamwambia nenda kaka, sema Tenerife huko Spain. Shaban Idi Chilunda super striker, Shaban Idi Chilunda maestro. Tazama alipokea ile sharpness, shuti kali mno, kipa kashangaa, ebo mwe mwe mwe.
Let me call him a package. Shaban Idi Chilunda kwangu mimi ni package. Kila kitu ambacho anacho amekifanya, na kwa mchezo huu, kwa kipindi chake chote alichokuwa Azam FC amedhihirisha.
Tazama anamsogeza Muhire, bado anatafuta nafasi, anaiachia ile Yannick Mukunzi na kwenda kwa golikipa Razak Abalora.
Nilikwambia Kevin Muhire kwa kule alikokwenda anakwenda zaidi kuwa mtengenezaji, lakini Yannick Mukunzi nafasi ambayo alitengenezewa, maamuzi mazuri ya kuweza kupiga alifanya.
Wenzake bado wanaonekana hawakwenda na kasi. Rwatubyaye Abdul acheza makosa Domayo. Shabani Idi Chilunda, hat-trick! It is fantastic hat-trick! Shaban Idi Chilunda anakuwa mchezaji wa kwanza katika Kagame Cup 2018 kupiga hat-trick. Amezoea kufanya haya hata katika Vodacom Premier League. Ni miongoni mwa wachezaji waliopiga hat-trick. Wenzake wote wanakwenda kumpa salute. Hakika huyu ni super striker, ni mtu ambaye anatakiwa kuchungwa sana. 3-0, Shaban Idi Chilunda 3, Azam 3. Wow! Tazama Domari weka chumvi ile ikakubali kakolea. Left footer mzuri, right footer mzuri, anapiga vichwa, everything anafanya Shaban Idi Chilunda. Afanalek
Kuna muda ambapo unakuwa unasifu mpaka mzee, kwa nini astabasa?
jaribu kwenda sasa, Muhire Kevin kwambia weka kona hapa. Ni furaha kwa kocha kuanza kipindi cha kwanza, 45 za kipindi cha pili. Inaingizwa cross nzuri kabisa, cheza Raza, kuna mtoka nafasi, weka goli kule, refa anasema goal, goal! Rayon Sports wanafunga goli la kwanza. Rwatubyaye Abdul, mlinzi ule wakati, goalkeeper Razak Abalora alikwenda juu kucheza, akautema ule mpira, alifyatua fataki moja matata sana kama anaua nyoka. Zikisalia sekunde kwenda, tazama goli hili,
Huo ni mpira ambao ulipigwa na alienda Roza Kabalora kwa ajili ya kwenda kuudaka, ukamponyoka katika pirika pirika zile za kutaka kulala nao chini, na nafasi hiyo ikatumiwa vizuri na Rwatubyaye Abdul.
akapiga huyo kampia mkome, na alifunga tatu tena bwana mdogo tu Shabani Idi mkome. Rwatubyaye Abdul, Rwatubyaye Abdul akifunga goli moja kwa Rayon, bado wanakwenda. Pierre Kwizera, goal kick. Manzi Tiara na mwachia golikipa wake Ndayisenga Kasim Tandinga anaitupia Mbondi. Diarra anaweka pembeni kule, nafasi hiyo inaingizwa ndani kule, Ali Manusura
Ni kitu gani ambacho amekosea? Nafasi nzuri sana ilitengenezwa na Ismaila Diarra, hakuwa mchoyo, alipeleka mpira pembeni na jaribio zuri likafanyika. Manishimwe Jabel masikini we.
Piga baiskeli. Diarra anamwekea Manishimwe Jabel, anaingiza ndani kule, kuna foul imechezwa pale, taka kucheza
Safu ya ushambuliaji ya Rayon, hasa nguvu na matumizi ya mipira juu. Angalia namna ambavyo anafanya ushirikiano na Ismaila Diarra. Ni mpira ambao Ismaila ulimshinda kucontrol vizuri kwa kutumia kifua chake, ukaja ukakutana na Mbondi Christ ambaye alijaribu kupiga acrobatic kama walivyozungumza, lakini ulikwenda kukutana na kifua cha mtu.
Cheza vizuri, anagongeana vizuri, shambulizi la kujibu Duma, wakati kule ameshafungua Singano Ramadhan. Singano ameblock vizuri kabisa mlinzi ule. Ilikuwa shambulizi zuri la kujibu la
Shambulizi hili ameonyesha kabisa kutokuwa mchoyo. Angalia mpira ambao alipewa na Duma, naye hakufanya uchoyo, akamwekea Ramadhan Singano. Singano alikuwa na uwezo wa kumwekea Shaban Idi Chilunda tena, lakini
anaweza kupiga Domayo, hapana shaka. Frenki Domayo, kipi inamtoka, weka nyingine ndani kule.
nilikwambia atakayetumia mguu wa kulia atapiga ili afunge, na Frank Raymond Domayo Chumvi alipiga kwa lengo hilo na alipiga vizuri kweli kweli. Wangekuwa wameandika bao. Ni faulu ambayo alichezewa Singano. Raymond Frank Domayo akapiga vizuri, lakini akashindwa kucheza rebound ile.
Mudathir Yahya Abbas anaweka kona, wanashambuliwa wao. Shaban Idi Chilunda, nafasi nzuri sana. Shaban, Shaban, bye bye Shaban Idi Chilunda, goli lake la nne katika mashindano haya, goli kwa maana goli la sita kwake, lakini ni goli la nne. Hey.
Wanachokosea safu ya ulinzi ya Rayon Sports ni kumuona Shaban Idi Chilunda ni mshambuliaji wa kawaida kawaida hivi, kitu ambacho wanakosea sana, na hakuna kosa ambalo linathibitika kuwa kosa kama hakuna adhabu ya kosa. Shaban Idi Chilunda anaiadhibu ipasavyo safu ya ulinzi ya Rayon Sports. Segunda Division,
Segunda Division.
Ile ndio ligi ambayo ukifanya vizuri unakwenda La Liga.
Domayo, nafasi nzuri sasa hiyo. Singano Ramadhan ameshampindua mtu. Singano ingiza nafasi nzuri sana. Mbaraka Yusuf Abed taka kufunga goli la Kideoni.
Haitofautiani sana na goli la Shaban Idi Chilunda ambalo alifunga dhidi ya Yanga katika uwanja huu huu na goli hili hili kama unakumbuka vizuri.
So dakta.
Yani ilikuwa nafasi ya namna ile ile.
Mudathir Yahya Abbas pia Kwizera Manishimwe Jabel, pasi nzuri. Diarra Ismaila ingiza ndani kule, super goal! Goli zuri sana ambalo limetengenezwa na impressive movement ya Rayon Sports. Wana change scoreboard mbili, wote kadi ya njano. Manishimwe Jabel, angalia Diarra aliweka, oh, alipiga engo ya mbali sana.
Bao lake hilo Ismaila Diarra kule na anakotagia kuku.
Ukisikia ukitaka kuruka agana na nyonga pale, kweli Razak ya kuagana na nyonga hakuwa na namna, no chance for Razak ya Barola. Hakuwa na nafasi kabisa. Ba zikisalia pia Kwizera anawekea tena Kwizera,
Azam FC wasije wakajiwa na hiyo akili ya kwamba shughuli imemalizika. Ndani ya dakika 7 wanaweza kufanya chochote Rayon, na wakumbuke kwamba magoli ambayo wameyapata ni kutokana tu na ufundi na ubora ambao walikuwa nao Shaban Idi Chilunda pamoja na uzembe fulani fulani ambao ulifanyika na Rayon, lakini safu ya ushambuliaji ya Rayon
Fauzi inatembea kweli kweli. Nafasi nyingine tena huko Mbondi Alikuwa amesimama pale pale, alikuwa amekubali ile.
Utakubali maneno yangu kadri na muda unavyozidi kwenda Mpenja, shughuli bado haijakwisha. Azam wasije wakaona shughuli imekwisha, shughuli bado
Amani inatoweka kwa benchi la ufundi. Angalia Mwambusa anaangalia saa, muda unaenda huko kweli.
kabisa kabisa
Razak alikuwa ameshakubali.
kabisa, yani tayari alikwishaona hakuna namna ambavyo anaweza akafanya. Na angalia namna ambavyo pia kocha
Dakika zimeshoyoma, sekunde tu zimesalia kati ya tatu zilizoongezwa. Sasa Azam wanapoteza muda kwa kupossess kandanda ile. Dakika 90 zimemalizika, Azam wanakwenda nusu fainali. Ni Gor Mahia dhidi ya Azam FC, nusu fainali ya kwanza ya kombe la Kagame 2018. Hat-trick ya Shaban Idi Chilunda akipiga magoli 4 katika ushindi huo, yani Azam 4 Shaban Chilunda 4. Wakati kwa upande wa Rayon Sports akifungwa na Rwatubyaye Abdul mlinzi yule pamoja na Manishimwe Jabel. Wameshapoteza sasa, wanarejea Kigali, Rwanda baada ya kukamilisha safari ya mashindano ya CECAFA Kagame Cup 2018. Wakati huo Rayon Sports imekuwa mwakilishi wa pili wa Rwanda kufungwa goli nyingi zaidi, magoli mengi zaidi, goli zaidi ya 3 baada ya Atraco FC tangu 2009 ambapo alifungwa magoli 6-1 nchini Sudan dhidi ya El Merreikh ya nchini humo, lakini mambo yakawa ni magumu. Anasainiwa mpira wake Shaban Idi Chilunda anauchukua sasa. Wow, ni mchezaji mahiri sana, magoli 4 akiwa anajiandaandaa kwenda kule Hispania katika timu ya Tenerife inayocheza Segunda Division. Picha ya kumbukumbu hiyo kwamba Kagame Cup niliwahi kuchukua mpira akifikisha magoli 7 hivi sasa akiwa ni top scorer. Ni kizazi cha sawasawa hivi Shaban Idi Chilunda.
kabisa ni kipaji cha sawasawa kweli kweli, na amedhihirisha hivyo mabao 7 mpaka hivi sasa, akiwapita kwa magoli 4 wachezaji ambao anafukuzana nao katika ile mbio ya kuwa mfungaji bora wa michuano ya CECAFA Kagame Cup mwaka huu, akiwamo pia Jackie Tuyisenge wa Gor Mahia.
Takwimu hizo, umiliki wa kandanda licha magoli 4 wamekuwa wamecheza vizuri asilimia 52 kwa 48 na magoli yakiwa ni 4-2. Ushindi mnono kabisa huu.
Na wakati huo mashuti ambayo amelenga lango ni 5 kwa Azam, 4 ikiwa ni magoli na 5 pia kwa Rayon Sports, na mawili wakipata magoli kati yao, na shots off target ama mashuti ambayo yalikwenda nje ni 3 kwa 5, na kona zikiwa ni 3 kwa 8, fouls zikiwa ni 29 kwa 16, offside zikiwa ni 2 kwa 4, kadi za njano ni 2 kwa Azam na 3 kwa Rayon. Kadi nyekundu zilikuwa hakuna, umiliki wa mpira ikiwa ni Azam asilimia 52 na asilimia 48 kwa Rayon Sports.
Dakika 90 zimemalizika hapa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, robo fainali ikiwa imemalizika hivi ambavyo Azam FC wamefanikiwa kupata ushindi wa goli 4-2 dhidi ya APR kutoka kule nchini Rwanda. Hapa niko na wachezaji wa pande zote mbili, lakini nikianza na nahodha wa timu ya APR Pierre Kwizera atueleze kwa uchache yale ambayo ameyapata katika huu mchezo. Kumbukwe tu ni Azam ambao walikuwa wakicheza dhidi ya Rayon Sports. Pierre Kwizera, mmepoteza kwa bao 4-2 dhidi ya Azam. Kipi hasa kimepelekea mmepoteza mchezo huu kwa bao nyingi zaidi, ilhali kipindi cha pili mmerejea na mkionekana kucheza vizuri mkiwa mna uchu wa kurudisha magoli mliopoteza?
Yeah, kwanza timu ya Azam imeanza iko juu yetu. Sisi tumekuja kipindi cha pili ndio tumekuja kucheza vizuri na baadaye ishakuwa nyuma, Azam washapata bao 4.
Ugumu ulikuwa uko wapi hasa katika mchezo huu?
Ugumu ilikuwa iko mbele, unajua kama walikuwa na mastrika wenye wanatumia mipira ya kukimbia. Sasa na sisi defense yetu imefanya makosa na Azam ikatumia vizuri, ndio mpira.
Mmemaliza haya mashindano, una kipi cha kusema ambacho umekiona kwenye haya mashindano mpaka hii leo mmecheza mchezo wa mwisho na ndio mmetoka?
Ya, kila mechi unacheza kama uko mchezaji kuna kitu fulani unaingiza. Kuna makosa tumeona tutaenda kuyakosoa. Na napatia Azam kila, nawaambia kila laheri kwenye mashindano yenye yako mbele, na watakia ushindi pia.
Shukran.
Asante.
Asante. Huyo ni Pierre Kwizera, nahodha wa timu ya Rayon Sports ambao hii leo amepoteza kwa bao 2-4 dhidi ya Azam FC. Hapa niko na Shaban Idi ambaye ndio mchezaji aliyefunga goli zote nne na amepiga hat-trick na tayari amekabidhiwa mpira wake hii leo, tayari anao hapa mkononi. Shaban Idi, hongera. Na mchezo ulikuwaje hasa kwa upande wako?
Mchezo ulikuwa mgumu sababu Rayon Sports ni timu nzuri, ina wachezaji wazuri, kwa mchezo ulikuwa mgumu hivyo, lakini tumeweza kujitahidi na tumeweza kufanikiwa kutoka na ushindi.
Nini siri ya mafanikio katika mchezo huu wa leo? Tumeona Rayon Sports ilikuwa ina mabeki watatu wanaocheza nyuma ni wakubwa na wana mili mikubwa zaidi yako, lakini umeweza kupenya na kufanikiwa kuipatia ushindi timu yako.
Jitihada za timu kwa ujumla na mimi mwenyewe pia na maelezo ya mwalimu ndo amefanya mpaka leo tumeweza kuibuka na ushindi mkubwa kama huu.
Mnaenda nusu fainali, unawaambiaje mashabiki wa Azam FC ambao wanategemea katika nyinyi kutetea kombe hili na pengine likabaki hapa nyumbani kupitia nyinyi?
Sisi tunaomba support yao tu wazidi kutupa moyo na sisi tunajitahidi, hatuwezi kuangusha, tunaweza tutatetea ili kombe libaki hapa hapa.
Shukrani, kutakie mchezo mwema katika michezo inayofuata.
Amin inshallah.